Hey, hello.
Mambo vipi?
Safi kwema?
Fresh.
Vipi huyo dogo ambaye afika hapo amefika?
Ah, niko naye muda sana hapa.
Okay, sasa muda si mrefu nakuja hapo.
Poa kaka.
Sawa ndugu yangu.
Usichelewe basi.
Ah, hamna shida.
Hapo hapo.
Huyu ina maana kanikimbia kweli jamani, kwa staili hii jamani, mwenzenu. Ah, sikubali.
Hello, baby. Hello.
Hey, hello.
Mambo vipi?
Oh.
Vipi unarudi saa ngapi sasa?
Natoka sasa hivi shule nimekuambia. Kwani mbona unapiga piga simu unajua nipo shule jamani?
Unachelewa sasa mama. Vipi?
Nakuja sasa hivi, yaani mimi natoka hapa shule, nikitoka tu nakuja huko.
Ah, unachelewa bwana. Ah.
Wewe endelea kuguna hivyo hivyo. Alafu sasa wala nitoke hapa. Nije huko ghetto nimkute huyo kidampa wako. Utanieleza vizuri.
Acha hizo bwana. Mbona unakuwa na wivu sana? Hivi unajua nakupenda sana wewe.
Sawa. Nakusikiliza tu maneno yako unavyoongea. Sasa wala wako nimkute. Utanitambua.
Hello? Hello? Love. Hello?
Ama kweli wasichana siku hizi wamekuwa. Eh? Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa siongee na mtu mwalimu kweli tena nakwambia.
Kwa akili yako unajua mtu anadanganya? Eh? Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa siongee na mtu mwalimu kweli tena.
Alafu wewe smartphone hii. Yaani unatumia simu smartphone, mimi natumia simu ndogo. Eh? Hivi siku hizi mpoje nyinyi? Eh? Akisa mna mmebalea sasa hivi nyonga zenu mna kama zimekuwa, eh? Mtoto mdogo bado nyonga zako hazijakuwa mwanangu. Sasa sikia wewe kesi yako wewe tutaimaliza ofisini. Twende ofisini. Pusu. Sio leo kusoko na adabu. Eh?
Madam, haya tunazungumza tu kwa naisha madam.
Yanazungumza kivipi?
Niko chini ya miguu yako.
Hebu inuka, inuka, inuka kwanza. Inuka. Yaani mdogo.
Tuongee tu yaishe madam.
Hapana, mdogo wako anishinda tabia. Yaani ni bora nimpeleke ofisini.
Tuongee tu madam.
Eh, nini?
Tuongee tu hapa yaishie huku ofisini kwenu matamba tete ya wazazi madam. Yaishie tu huku huku.
Haya, ongea, ongea nakusikia.
Tuongee madam jamani.
Nini?
Yaishie huku madam wangu.
Hey, haya ndo mambo yangu ndio nilikuwa nayataka mimi. Yaani hao ungefika cha watu ungeniambia hivyo. Ehe. Naongea na yeye mwenye bicho kubwa kama container, sikia? Wewe usiokuwa na adabu wewe, mshukuru dada yako. Msikie? Hii simu yako nitakupatia baadaye. Nini? Nini? Au nataka nikupeke tena stafu? Nikupeke stafu?
Yaishie tu huku madam wewe.
Hebu sogea nipite mimi. Eh. Simu yako nitakuletea baadaye.
Hey, mamlokole leo kaenda kuimbia kwa msikitini. Kiko wapi? Yaani na wewe, yaani nakuingia kulamba. Yaani kingia kulamba kabisa. Makubwa leo mchumba. Hai kazi.
Shikamoo bwana.
Marahaba mwanangu, vipi?
Basi mka mwalimu wewe.
Ndio.
Vipi mbona upo hai hai?
Yaani niko hai hai mwanangu, namtafuta mwalimu wenu.
Mwalimu Kani?
Ndio.
Mwalimu Kani.
Kwani umemwona wapi? Kama umemwona?
Kichakani?
Ndio.
Kichakani nimemwona kule na maana barabara ya sita kuna maana Yuko na maana amebeba begi.
Barabara ya sita kule. Hey, washaondoka tena hao jamani.
Dada, na yeye ni mbea.
Sasa nimemwelekeza tu.
Eh bwana, twende huko.
Twende.
Unajua baba, yule mzee Juma yule juzi alileta ile pesa.
Ndiyo.
Na nilimwambia kabisa kwamba jioni akupigie simu ili mmalizane vizuri.
Ndiyo.
Ila mzee Shabani hapa
Sasa funika kwanza kitabu hicho cha madeni. Funika.
una maana gani sasa baba?
Nafaa mwanangu kukuita hapa, nina machache nataka kukueleza. Nataka hawa ndugu zako uwafanye mabwege.
Yaani kivipi mzee?
Mimi nilikopa zile pesa, mliniona kama nimefanya mambo ya kihuni, lakini nilikuwa na langu moyoni.
Jambo gani hilo baba?
Nimenunua nyumba.
Nyumba.
Naam. Nimenunua nyumba.
Hebu ngoja kwanza baba, ngoja kwanza. Yaani kivipi sijakuelewa? Yaani hebu nidadavulie vizuri kivipi?
Nimenunua nyumba na nitakupeleka ukaione.
Na vipi kuhusu mama hili jambo?
Atafahamu baadaye, lakini kwanza uione wewe mtoto wa kiume.
Kwa mzee zile kurupushani zote kumbe una lako moyoni.
Ndio.
Sasa kwa nini hukusema tangu mapema? Kwa nini hukuniambia? Basi hata ungeniambia sababu mimi ndo mtoto wako wa kiume, kuna mwingine wa kiume. Ungeniambia basi hata mapema mzee.
Na ndio maana muda umefikia wa kukueleza, ndio kama huu nimekuita.
Ah, ila baba bwana. Wewe kweli noma.
Eh?
Ah, wewe jembe. Nimekukubali.
Nitakupeleka ukaione.
Haina shida mzee wangu.
Ndio.
Ah, nimeipenda hii.
Nakuuliza hivyo, hizo dawa umekunywa? Maana nakuona sikuelewi. Na hapa kilichokuitia kikubwa leo nataka nimjue alokufanyia ile tukio nani. Siwezi kuingia migalama wakati muhusika yupo. Usiniambie ndio mwanangu, kwa sababu kuna saa kuna vitu unavyonijibu, yaani unakuwa kama unanichanganya, unataka kunifanya niwe na wage wage. Kwa sababu gani? Wewe ukisema hizo dawa unywi kwa wakati, alafu mbaya zaidi, wewe unainamia chini anytime. Unategemea na mjuaje wewe alokubaka wewe? Hebu nielekeze vizuri Zena. Unajua Zena unanichanganya. Yaani unanivuruga, kiukweli unanivuruga. Na hata ninapokuuliza hili jambo, wewe unajifanya ni wewe ndio unasonona. Yaani kama wewe ndio, yani hilo jambo limekuingia kindakindaki kuliko ni mimi ninayetumia gharama zangu kukupeleka hospitali na kati sina ushirikiano wa aina yoyote.
Odi, odi, odi.
Karibu yamekuwa.
Odi wenyewe.
Haya wapi? Dada, wapi wapi, tulia. Yaani wageni wanaingia, wageni wanakuhusu wewe. Ah, unaniachia mimi nakuja kuongea nao kitu gani labda yani? Hebu nielekeze. Kitu gani ninachoongea na hawa baba? Karibu baba, mama umenikutana hivyo vibe limenipanda mara hapa. Karibu, pole. Ah, mgeni wako wewe mwanangu. Ukanyanyuka, wai wai wai. Ah, vipi?
Mama, sasa hizi.
Salama baba, karibu.
Wema, shikamoo.
Marahaba.
Vipi, anaendeleaje?
Ah, ndo hivyo hivyo na mmenikuta nipo kwenye kitchen party ya bila vyombo hapa. Anielekeze. Nataka nimjue muhusika nani? Aliyefanya hili tukio nani? Na nataka nimjue, hiyo ndo shida yangu kubwa mimi. Kwa sababu naona ananichanganya.
Hivi mama, dawa anakunywa kweli?
Baba, kama tulikuwa mawazo yetu tumetoka huko tunawaza pamoja. Ninachomuuliza mimi ndio na mambo mawili, sio mtoto. Siwezi kumshikia kila saa panado kunywa au kitu gani kunywa. Kunywa dawa zako kwa wakati ili mambo yaende vizuri. Urudi kwenye msimamo wako Zena. Hebu ongea naye na wewe baba yangu, maana mimi ananivuruga.
Zena mke wangu. Hivi dawa unakunywa kweli? Mama, Zena mke wangu. Shida nini? Jitahidi kunywa dawa. Mimi najua kwa sasa hivi maumivu unayopitia kwa sasa. Ila tu mimi nikutoe hofu. Waliofanya hicho kitendo, mimi nakuahidi Zena mke wangu, tutawatafuta.
Ehe, ndio hicho na mimi nilichokuwa nakitaka baba. Ili nimjue na mimi muhusika ni nani.
Shemeji, sema nani aliyokufanyia hicho kitendo? Haiwezekani ubaki kishamba namna hii. Ya masiara ni shemeji, sema unamwogopa nani wewe?
Nataka uniambie tu waliokufanyia hicho kitendo wakina nani? Naomba unitajie wakina nani?
Jiachie Zena mwanangu, hapo ndo pa kusema mwanangu, tupate msaada.
Mimi nataka niwajue wakina nani.
Maana baba kaja kutupa kampani atusaidie.
Ndio mimi nimekuja na ndugu zangu hao. Tutawatafuta ama zao ama zetu. Zena mke wangu, nataka tu uniambie waliokufanyia hicho kitendo ni wakina nani?
Ndumba na
Kazi wanayo. Mama, sisi tunakuacha, lakini hiyo kazi tuachie sisi.
Eh.
Mpaka nimekuja na ndugu zangu, hiyo kazi tuachie sisi.
Nimewaachia babangu, nimewaachia babangu.
Zena mke wangu, chukua pole.
Haya baba, haya.
Bango sasa tunaenda.
Haya.
Bili hapo hapo. Naona sasa ushamaliza haja zako, unataka uende uani. Ehe, naomba uniambie unafanya.
Haja gani tena baby?
Hujui eh? Haja gani hujui? Hey, wewe mimi perfume naijua. Wewe perfume ndani huna. Bisha. Bisha, naongea na wewe. Hii perfume wewe ni ya yule malaya wako.
Malaya?
Sasa yeye atatambua. Sasa sikiliza. Mimi najua hiyo perfume ni ya huyo malaya wako. Sasa mimi naenda kumfuata huko huko.
Malaya gani tena baby?
Hujui nitamuona hiyo siku.
Usiende baby.
Mbona mmenipiga na mpira? Mjaniona? Ni watoto mmefunzwa kweli? Eh? Nauliza nyinyi watoto, mmefunzwa kweli nyinyi? Hamna wa kunijibu eh? Eh? Na kwanza wewe.
Mama njoo taratibu.
Unasemaje wewe mtoto?
Haujasikia kiburi?
Eh? Ni taratibu kwa jinsi ulivyonipiga umetumwa na mamako eh?
Hey, mama alokupiga hapa sio mama yangu, ni mimi.
Hivi wewe mtoto haujafunzwa kwani? Haujafunzwa kwani wewe?
Hey, mama narudia tena. Alokupiga hapa sio mama yangu, ni mimi hapa.
Bajaji huyo ni mtu mzima. Na wewe koma.
Mtu mzima wako huyo.
Sasa mimi nitakufunza, nitakufanya kitu utakisahau katika maisha yako. Umenielewa mtoto wewe? Nitakufanya kitu, nitakuonyesha dunia ipoje. Pumbavu nyinyi. Hivi ni watoto, ina maana sisi sote tunapita hapo mtaani. Mimi nataka nikutengeneze.
Nauma.
Nini?
Bajaji. Bajaji. Kiba. Bajaji. Nilikwambia mimi simdharau mtu mkubwa. Naona sasa tumbebeni.
Wewe vipi umechanganyikiwa au?
Wewe mama usinichanganye. Usinichanganye, usinivuruge. Uko nilipotoka nimevuruga kabisa.
Nisikuchanganye wewe zege. Kama umevuruga huko uje unaleta habari zako za kunipushipushi mimi hapa, una adabu au?
Eti mkubwa mkubwa bongo.
Mimi sana mamako na nipushipushi nini hapa? Mawazo yako watu wa siku hizi na watoto wanaume hapa. Hamna mawazo mengine, umeshachanganywa huko na mwanaume wako afu unakuja kunipushipushi mimi.
Eti heshima, heshima alikopo nayo nani ikaishia kwangu? Mwenyewe na mawazo yangu vile vile. Kama ulikopo nayo na mimi nayo hayo. Usinichanganye, tusichanganyane, si unanielewa?
Wewe nikupisha nini?
Wewe mnipishe huko bana na wewe usinichanganye mimi.
Yaani nenda kule.
Pita na yako, afu siku nyingine unikome.
Bibi, hivi mama yuko wapi?
Mama yako mimi hata simuelewi, sijui yuko wapi, haeleweki siku hizi. Yupo yupo tu.
Kwa sasa hivi akae nyumbani au?
Ah, yuko tu na kiguu cha na njia, sijui atazurulia wapi.
Oho, kama mwanae yuko wapi?
Ndio polisi vinazidi, si unajua tena.
Ndio hivyo kati cha kuzurura kama mwanae.
Odi odi. Asante. Habari hapa? Salama, shikamoo. Asante, mnaendeleaje?
Salama kwema?
Shikamoo.
Marhaba mzima. Habari dada? Mzima. Sole, hii ni familia ya Mzee Nundwe?
Eh,
Je, nimemkuta?
hayupo katoka.
Katoka. Ah, okay, napenda kujitambulisha. Mimi naitwa Michael, anatokea kampuni ya Financial. Kampuni yetu tunajihusisha na masuala ya mikopo. Dhumuni langu la kuja hapa ni moja tu, mama yangu. Ni kuhusiana na mmeo. Alikuja kwetu tukampokea kwa ajili ya kumkopesha pesa. Kwa hiyo tulikubaliana, tulimpa kiasi cha shilingi milioni 15.
15?
Ndio mamangu, milioni 15. Kwa hiyo tuliweza kukaa naye chini, tukampa masharti yetu, lakini imekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tumekubaliana, kwa sababu ndani ya makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba alete hati ya nyumba, lakini alileta, Tukampatia kile kiasi na tukampatia muda wa kuwa anafanyaje, anarejesha marejesho ya kila wiki, lakini imekuwa tofauti. Sasa ninachowaomba, akifika wiki ijayo mtampa taarifa. Ndani ya wiki ijayo ndo wiki yetu ya mwisho kwa ajili ya marejesho. Kwa hiyo ikishindikana, sisi itabidi tufate kile tulichokubaliana naye kwenye masharti. Moja kati yao ni swala la hati ya nyumba. Kwa hiyo ikishindikana, sisi tutarudi hapa, tutapiga bei nyumba. Nafikiri tumeweza kuelewana mamangu. Tumefanya vile kwa ajili ya sisi kuweza kumkosoa, lakini imeshindikana. So kilicholeta hapa
Wewe umefanya nini? Ona sasa umefanya nini?
Jamani,
binti, mimi nafikiri nimetekeleza kile nilichoagizwa na kampuni. Asanteni sana.